Welcome again back to this YouTube channel. Vitu zinazidi kuchemuka, mambo inachemuka. Hana tu hana, ngumi kwa ngumi, huyu jamaa haizi weza Charles. Ndio maana amekimbia kwenda kwa mganga msaidie. Na hii kitu ambayo inauma sana kwa sababu sijui hizi vitu Dave anazipata kwa sababu gani. Are you people doing biashara hapa? Unajua na sasa hivi nakasirika sana mimi. Sasa nakasirika, I don't want to know whether mnatumiwa maana mtumii. I don't want to know about that. Mimi hata sitaki kuziona. Nikiona hata siziwatch. Nikiona tu hapo Charles ako hapo, ndio nakuja nafanya analysis, hata siwatch. Manake you causes this. Charles said once said that don't post any video. Don't post any video here. Don't post this video. And I really get annoyed. Kwa nini Charles alirudi hapa kwa Senior Dave Studio? So ungeenda na uende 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 kabisa. Mbona ulirudi? Manake ya yote ilijulikana kwa sababu ulikuja kwa Senior Dave Studio ukajielezea, ukajieleza yote, ukasema kila kitu. Ulikuja ukasema kila kitu hapo ndio ikaonekana. But I can remember you said very well that these things will not be posted. Let me tell you, sahi Charles, na nilisema tafuteni Charles mpeleka aishi kwa kanisa. Chai Charles atasikia mbaya sana, atasikia mbaya sana nakwambia. Unajua maana ya mbaya, ataona mbaya na ataona nuru gizani. Nuru gizani ndiye ataona, ataona nuru gizani, atarogwa, atatolewa kidini. Maanake saa hii Bravo amesota, Bravo amesota. Saa hii kitu nataka, anataka tu pesa, hakuna kitu atafanyia Charles. Manake huwezi sema unataka Charles kwa sababu amekubetray. That's not the point. Haja betray, hakuna pesa yako Charles akonayo. Wewe nyinyi wenyewe ndio mlikuja mkaonga Charles, mkachukua hizo pesa tena mkamkon tena. Sasa hiyo Charles ndio unaona ni mbaya sana kuliko Champe alienda na alipoteza na ni milioni zako. Unajua wewe unatubeba ufala, unatuona kama matango yako. Na mimi naona wewe umeisha, kwa sababu bila mganga huwezi faulu, huwezi faulu. Na wewe mganga wewe mavingumu wewe mambo yako itafika, time yako itafika. Kila kitu waga iko na wakati wake, time yako itafika. I assure you that time yako itafika. Let me assure you that. Sasa unajigamba, unahangaisha watu, unahangaisha mwenzako. Champe naye amepata kwake. Champe amepata nyumba yake kabisa, venye yeye pia ni Mkamba, amepata nyumba yake, amepata nyumba yake. Nini, by the way, mimi nimeogopa Wakamba, wacha tu tuseme ukweli. Unajua kuna kila kabila iko na nyota, kila kabila iko na nyota. Wajaluo uko na nyota ya usomi. Unaweza pata hata mtoto wa Mjaluo amezaliwa saa hii anaongea Kisungu, ajui Kiswahili lakini anaongea Kisungu. Kisungu ni wachie wale wamesoma. Yes, kila kabila wanga wako na kabila yao, wako na talent yao. Ukienda kwa Wajaluo ni hivyo, ukienda kwa Wakamba pia wako na yao, kwa Kikuyu wako na yao, Mijikenda wako na yao. Eh? Na nako tofauti tofauti. Waluhya pia ni yao. Eh. So Champe amepata kazi yake. Sijui huyu Champe anatoka Makueni, sijui anatoka Kikuyu, sijui anatoka wapi. Sijui anatoka Ukambani. Lakini let me tell you, Senior Dave, you must chip in. But manake saa hii uko na madui wengi. You must chip in and help Charles. La sivyo haitakuwa poa kwako. Tafuta Charles, mregesha kuwe sawa. Venye vile vile ulifanyia Fred. Ulisaidia Fred sana.
Na saa hii mambo ni ngumu, but I'm very sure God will protect Mr. Charles na hakuna kitu kibaya itamfanyikia. Even though najua amekidnapiwa, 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 ameenda. Charles ameenda. Huyu brother hana nguvu, wacha nikwambie ukweli. Huyu brother unaona hapa hana nguvu. Wakipatana na Charles ngumi kwa ngumi, hana nguvu. Anajigamba tu lakini nguvu zi. Doesn't have energy. Oh. Hey, hiyo ni homa nini? Sasa niweke hii inaitwa Kaluma, Kaluma King. Ay. Oi. Oh, hata kisha inaniuma bwana. Toa macho yako hapo. Macho ya serikali. Wewe vijana wamebeba panga. Okay. My good friends, mimi sina mengi na what I know, God will protect Charles wherever he is. Na mambo mengi tuachie Mungu. Sisi hatuwezi. Sisi hatuna nguvu. We don't have that energy. We don't have that energy. Bye bye. Bye bye. Mimi nimechoka sana.